Hatimaye upinzani nchini Kenya kurejesha maandamano Mei 2 mwaka 2023. Chama kikuu cha upinzani nchini Kenya kimesema Jumatatu kitaanza tena maandamano dhidi ya gharama kubwa za maisha na madai ya udanganyifu katika uchaguzi kwa sababu ya kile walichokiita kutojitolea kwa serikali katika mazungumzo. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alisitisha maandamano ya nchi nzima mapema mwezi Aprili baada ya rufaa ya Rais William Ruto ambaye alikubali mazungumzo na kurekebisha tume ya uchaguzi, mojawapo ya matakwa makuu ya upinzani. Maelfu wamekuwa wakiingia barabarani katika maandamano matatu ambayo yalikumbwa na makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi. Makundi ya kutetea haki za binadamu yalitoa wito wa utulivu, wakihofia kuzunguka na kuzuka kwa ghasia zenye mashtaka ya kikabila. Wiki iliyopita chama cha Odinga cha Azimio la Umoja kilisema maandamano yataanza tena baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliokamilika Ijumaa, ikiwa kuna maendeleo yaliyopatikana katika mazungumzo. Leo tumefikia hitimisho kwamba kama tulivyohofia, dhamira inayokosekana kwa upande wa Kenya Kwanza, Azimio ilisema katika taarifa yake Jumatatu, ikirejea chama cha tawala cha Ruto na muungano wa Kenya Kwanza. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye chama kikuu cha upinzani nchini Kenya kimesema Jumatatu kitaanza tena maandamano dhidi ya gharama kubwa za maisha na madai ya udanganyifu katika uchaguzi kwa sababu ya kile walichokiita kutokujitolea kwa serikali katika mazungumzo. Na hatimaye nchi ya Australia kununua makombora zaidi kupambana na China. Australia inahakikisha juhudi za kununua makombora ya masafa marefu ili kukabiliana na tishio linaloongezeka kutoka nchini China, tathmini muhimu ya ulinzi imesema. Inaonya kuwa nchi haiwezi kulindwa tena na kutengwa kwake kijiografia katika zama za makombora. Serikali itatumia dola za Australia 19 bilioni sawa na shilingi bilioni 112 kufanya ununuzi huo wa haraka. Ripoti hiyo ya kurasa ya 101 inaelezwa kuwa marekebisho makubwa zaidi ya ulinzi ya Australia tangu vita ya pili vya dunia. Waziri Mkuu Anthony Albanese alisema mapitio ya mikakati ya ulinzi DSR yaliyosubiriwa kwa muda mrefu ni kazi muhimu zaidi ambayo inafanywa tangu vita ya pili vya dunia, katikati ulimwengu ambapo changamoto kwa usalama wa taifa letu zinaendelea kubadilika. Tathmini hiyo inakuja huku kukiwa na ongezeko la mvutano wa kijeshi katika kanda hiyo kuhusu msimamo wa China kuelekea Taiwan, ambapo imeapa mara kwa mara kuchukua kwa nguvu ikibidi. Jeshi la wanamaji wa China pia limeanzisha uwepo mkubwa katika bandari ya China Kusini, ikidai sehemu zake kama eneo lake kinyume na sheria za kimataifa. Ni taarifa kutoka nchini Australia inaharakisha juhudi za kununua makombora ya masafa marefu ili kukabiliana na tishio linaloongezeka kutoka China, tathmini muhimu ya ulinzi imesema. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.